Rahmatullahi wa barakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahiduna alkiram. Karibuni tena watukufu wa Islam katika hadithi ya siku. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadithi, inna aghdhabakum ilayya wa ab'adakum minni manzilatan yawma alqiyama athartharun wa mutashaddiqun wa mutafaihiqun. Mwenyezi Mungu, Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu ambao nawachukia sana na watakuwa mbali na manzila yangu kesho Kiyama, mbali na makazi yangu kesho Kiyama, athartharun, watu wenye kupenda kuongea ovyo maneno yasiyokuwa na maana, wa mutashaddiqun, na watu wenye dharau, wa mutafaihiqun, na watu wenye viburi au kukazanisha maneno yao kwa kujidai na kujiona na kujirufaisha wakati sio katika vyeo vyao wala nafasi zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaonyesha kuchukizwa na tabia hizi za kupenda penda kuongea mno, kwa sababu kuongea ongea sana ndiko kunakotelezesha mengi katika mambo. Ndio maana anasema zillatul lisan aqwa min zillati rajul, hakika kuteleza kwa ulimi ni kukubwa zaidi kuliko kuteleza kwa mguu. Waweza ukateleza kwa mguu ukaanguka mbali umevunjika mguu wako utatibiwa, lakini ukiteleza ulimi basi umetelezesha kila kitu. Na ndio maana Waarabu wanatueleza katika maneno yao, idha aradta nutqa fanutqu bihikma, kama unahitaji kuzungumza basi zungumza maneno ya hekima. Wazani nutqa qabla ma taqulu wa qawwim, na pima unalolizungumza kabla hujalizungumza mbele za watu, na uliekee hijabu maalumu unalolizungumza. Uwe na selection of words, uwe na uchaguzi wa maneno. Man lam yazin ma qala la aqla inda, anayeropokwa ropokwa tu hapimi anachokizungumza, huyu mtu ana upungufu wa akili. Kwa hiyo jitahidi Muislamu, maneno unayoyazungumza basi uyapime, unazungumza nini, ujue unakizungumza nini, na muktadha wa maneno yale ni upi. Na ndio maana Mtume alituambia katika hadithi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, mwenye imani ya kumwamini Allah na siku ya mwisho aseme maneno mazuri au anyamaze kama atakosa, kwa sababu alkalimatu tayyibatu sadaqa, neno zuri nalo ni sadaka. Kwa hiyo unapochukua maneno mazuri katika maisha yako ukawa ndio sehemu ya maisha yako unayatumia maneno mazuri, basi wewe utakuwa katika hayati yako ni sadaka tu peke yake unapata. Kwa hiyo jitahidi maneno yako yawe ni mazuri. Wa idha shi'ta an tahya saliman min al-adha wa hadduka mawfurun wa 'irduka sayyinu lisanuka la tadhkuru bihi 'awrata mri'in fakulluka 'awratun walinnasu a'yunu in abidat ilayka ma 'ayban faqul ya 'aynu linnasi alsunu. Hebu ukiwa unataka kuishi maneno mazuri, ukiwa unataka kuishi maisha mazuri na unataka hadhi yako ipambike katika jamii, lisanuk, kitu pekee unachotakiwa kukichunga ni ulimi. Ihfadh lisanak ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu, uhifadhi ulimi wako ewe mwanadamu, usikupoteze, usikupeleke kombo, ni nyoka mkali huu ulimi. Ulimi ndo kila kitu. Kwa hiyo lisanuk, ulimi wako. Na ndio maana Bibi Aisha alikuwa anaambiwa na Mtume, kuffa alaiki lisanuki, kuffa alaiki hadha, kuffa alaiki hadha, uzuie sana huu ulimi huu. Ndio kila kitu, matatizo yote ni ulimi. Kuharibika kwa nchi, huu ulimi. Kuharibika kwa ndoa, huu ulimi. Kuharibika kwa urafiki, huu ulimi. Kuharibika kwa maofisi, huu ulimi. Ulimi umekuwa ni sababu na chachu ya maharibiko katika jamii za watu, na pia ni chachu ya mafanikio kwa baadhi ya watu wengine. Kwa lisanuka la tadhkuru bihi aurata mri, ulimi wako usiutumie kurupuka rupukwa tu mambo ya watu na mambo mengine. Hicho kitu kitapelekea wewe kuharibu nidhamu yako. Alipoenda safari ya Israel Mtume, raa thawratun adhima, kaliona bonge la gombe, takhruju min thuqbin, gombe lile linatoka katika utundu mdogo mfano wa tundu la sindano. Watuhawilu an tauda fala tastatia, gombe linajaribu kujirejesha haliwezi. Alipouliza Mtume, Mtume akaambiwa wale ni katika watu wako. Watu hawa yatakallama ahaduhum kalimatan adhimatan fayundama alaiha, mtu atakuja kuzungumza neno zito kubwa, neno ambalo wanaliona kwamba hili nini, kumbe atakuja kujuta mwisho wa neno lake lile.
Kwa hiyo jitahid maneno yako kuyachunga, jitahid uondokane na kiburi, jitahid uondokane na dharau na kujifanya wewe ni unajikweza katika nafsi yako. Vitu hivyo sio katika vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake alivyotuamrisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.